Sasa mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, leo tupo hapa kijiji cha Sakaa, kata ya Misughaa, tarafa ya Mungaa, ambapo mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Miraji Mtaturu alikuwa kwenye ziara yake ya kutembelea miradi ya maendeleo, kuwapa wananchi wake mrejesho baada ya bunge kusikiliza na kutatua kero za wananchi wake na kutatua kero mbalimbali za wananchi wake, na pia akiwapa elimu juu ya faida ya uwekezaji wa bandari. Hivyo basi, mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, na kusihi endelea kufuatilia SNADAREAL TV ili ujionee yale yote yaliyojiri katika ziara hii. Asante. Mimi ni John Hassan wa SNADAREAL TV.
Baada ya maneno yangu ya utangulizi na salamu za Mheshimiwa Rais, nimekuja hapa kuwaeleza, tuliwaahidi tutaendelea kuleta maendeleo, lakini katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita ambao nilikuja kwenye mti huu kuja kuwaambia tutafanya, nilikuja kuwaeleza kati wa mwaka jana, Mheshimiwa Diwani, tulikuja hapa tukawaambia tutaleta umeme. Tuliwaambia Mama Samia ataleta nini? Umeme. Leo tunavyoongea, tulipokuja kusimama hapa mwaka jana, nguzo hazikuwepo hapa. Kweli si kweli? Leo huu ni umeme umeshawekwa hapa. Manake nini? Watu wa Sakaa, watu wa Msule, watu wa Misughaa wote wanakwenda kupata umeme. Jipigeni makofi kwa sababu umepata maendeleo. Huyo ndio Mama Samia Suluhu Hassan aliyesema atahakikisha vijiji vinapata umeme, vitongoji vinapata umeme, kaya zinapata umeme. Inawezekana katika kusambaza umeme kuna baadhi ya kitongoji hakijafikiwa. Kweli si kweli? Inawezekana kaya yako haijafikiwa umeme. Kweli si kweli? Naomba niwaambie, hata kabla ya jana umeme huu hapa nguzo hazikuwepo. Kweli si kweli? Maana yake ni kwamba kote tutafika, kwa sababu ndio tumeanza hatua. Unapoanza safari unaanza na hatua moja. Kweli si kweli? Nani alianza na hatua 10 siku moja? Unaanza na hatua ya awali, utafuata ya pili, mwisho wa siku utafika. Kweli si kweli? Piga makofi kwa sababu nao utafikiwa na umeme. Nitaka niwahakikishie hilo, si changamoto tena. Unajua changamoto ni pale maendeleo yanapokuja unaanza kuyatofautisha. Kama huna jambo hilo huwezi kusema changamoto kwa sababu hakipo. Kikishakuwepo kidogo unajiona we hauna, ndio maana unasema changamoto. Kweli si kweli? Ukiwa na shati la zamani, ukiona mwenzako amevaa jipya, wewe unaona una changamoto kwa sababu la kwako limechakaa. Kweli si kweli? Mngekuwa mmevaa wote amechakaa, kungekuwa na changamoto? Si mngekuwa sawa sawa? Jipigeni makofi kwa sababu mnanielewa. CCM oye! Kwa naomba niwaambie watu wa Sakaa, watu wa Msule, watu wa Misughaa, nilikuwa jana Kikio. Nilikuwa Kikio jana, nikawaambia nilipokuja hapa mwaka jana, niliwaambia umeme tutatolea huku. Watu walikuwa wanadhania utatokea Ntuntu. Nikawaambia hapana, kupitia Ntuntu ni hasara kwa sababu eneo refu nguzo zinatembea mlimani, hakuna watu, ni kupoteza fedha. Kwa upande huu kutoka wilaya Singida vijijini, kata ya huku jirani ipo, maana yake zikitumbukia pale Sakaa, amini pale Kikio, Makotea, umeme ukasogea, umekuja Nkundi, leo uko Sakaa na Misughaa pamoja na Msule umefika kwa mjomba. Tujipigieni makofi watu wa Misughaa. Pia hapa kuambia hatua zinaendelea. Nilipata habari kutoka kwa katibu wangu wa CCM, alinitumia message nikiwa Dodoma. Akaniambia, mheshimiwa, waambie huku wanasuasua, wameweka nguzo hakuna waya. Nikamwambia katibu, hivi ninavyoongea makandarasi wako site. Baada ya siku mbili ananiambia nimeona na waya zimewekwa. Piga makofi mengi kwa ajili ya katibu wa CCM. Maana yake nini? Mkandarasi akiwa bado yuko site, tusiseme ni changamoto. Tumpe muda mkandarasi amalize kazi yake. Roma haikujengwa siku moja, si ndio jamani? Maendeleo ni mchakato. Niwahakikishie watu wangu wa Sakaa, watu wangu wa Misughaa, Msule kwa kata nzima, niwahakikishie mpaka mwezi wa 12 mwaka huu umeme utakuwa umewaka kwenye vitongoji vingi vya eneo hili. Krismasi mwaka huu mtakula na umeme. Krismasi mwaka huu nzuri, ugulia upoko kuna ugulia na raha. Piga makofi mengi kwa ajili ya Krismasi. Kwa hiyo nimekuja hapa kuhakikishia kwamba tutakwenda kumaliza hilo, kuhakikisha kwamba Kata nzima ya Misughaa kupata umeme. Na hiyo ndo kazi ya Mama Samia Suluhu Hassan, alituhakikishia tutaendelea kuongeza bajeti ya kuleta umeme, na kweli amefanya. Nani alijua huku Misughaa tutapata umeme? Nani alijua? Leo une wango umeme kunoi. Honoi honoi hamu. Leo ngiuze hiyo umeme. Ale mambo majawa. Piga makofi mengi kwa sababu ya mambo mazuri. Kwa hiyo ndugu zangu, hata wa Simba, Yanga, wana michezo sasa hivi mtakuwa mnapiga skrini kubwa bila matatizo yote, hamhangaiki na visola sola hivyo. Jipigeni makofi kwa sababu maendeleo yamekuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema eneo hilo la umeme, nirudia kuja kusema eneo ambalo la elimu.